Kutuletea neno ujumbe. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Amen. Tunaweza kuketi mbele ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwamba tumepata fursa ya kukutanika mbele zake. Kwa kweli wengine ni muda mrefu tangu tulipokuwa pamoja, lakini tunamshukuru Mungu kwamba nafasi imefunguka kwamba tuanze kuhudhuria ibada, na tunawapongeza sana nyinyi mliopatikana, maana haikosi kwamba wengine wanaweza ogopa sana na washindwe kufika, lakini nyinyi mmefanya busara sana kupatikana mbele za Bwana ili makusudi tuendelee kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Nataka kuleta ujumbe ambao ni dalili ya siku za mwisho. Dalili ya siku za mwisho. Naomba nisome maandiko mawili nikianza na kitabu cha Luka mlango wa 12 na nisome aya yake ya 54 mpaka 56. The book of Luke chapter 12, I'm reading verses 54 and through 56. Nasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini ama kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafasi zenu hamui yaliyo haki? Naomba tusome the book of Luke chapter 21. Naomba nisome aya chache tu hapo kama aya ya 7, alafu nitasoma kuendelea hapo mbele. Luka 21 aya yake ya 7, maandiko inasema hivi: wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo haya yako karibu kutukia? Na akasema mengi hapo, kwa wakati wako unaweza soma. Napenda nisome aya 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkiviinua vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Na basi aya 34, teremke hapo. Basi jiangalieni mioyoni mwenu, isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajilia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Verse 36, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ambayo tumesoma ni katika kitabu cha Luka, hasa mlango wa 12, panatuletea Yesu alipokuwa amekutanika na wanafunzi wake, na akawa hasa anakemea watu wa Israeli. Maana alisema kwa maisha ya kawaida waliangalia dalili, waliangalia ishara, na wakiangalia ishara za kawaida za hali ya anga wangeweza kubashiri, wangeweza kusema kitu gani kitatukia, na ikawa hivyo. Kwa mfano, upepo ulipovuma kutoka pande ya magharibi Na upande wa magharibi wa Israeli ni Mediterranean Sea. Upepo ulipovuma kutoka bahari ya Mediterranean ikielekea katika Israeli, walijua bila shaka kutanyesha karibuni. Na Yesu anasema hivyo tu alivyobashiri, matokeo ilikuwa ni hayo, ya kwamba upepo ulipovuma kutoka magharibi, ishara ni kwamba kulinyesha, na ulipovuma kutoka pande ya kaskazi, na pande ya kaskazi ni kule jangwani, upepo ulipovuma pande hiyo, walijua kutakuwa na hali ya joto, kutakuwa na hali ya kiangazi, na hali ilitokea hivyo hivyo. Na basi ni kwa nini Yesu anawakemea? Yesu anawakemea kwa sababu ingawaje walipoangalia ishara za nje, walipoangalia dalili za mawingu na upepo, waliweza kutoa ubashiri vile mambo itakavyokuwa na ikawa hivyo. Lakini anasema, mbona nyinyi hamwangalii ishara na kujua mnaishi nyakati gani, ili kuhusiana na mambo ya kiroho, ili kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Wapendwa, kama vile Yesu alivyowakemea watu wa zamani hizo, hata sisi hali kadhalika. Yesu anatuambia, fungua macho yako, angalia unaishi katika siku gani, angalia dalili zinazoonekana, angalia ishara zikuonyeshe wazi tunaishi katika siku za mwisho. Maana Yesu alisema ishara zile za kurudi kwake zilikuwa ziko wazi kabisa kama zile za mazingira. Na kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu yatupasa kusoma neno la Bwana na kuangalia linavyosema kuhusu siku za mwisho, na basi kujiandaa, na basi kujiweka kwenye utayari. Oh, blessed be the name of the Lord, ili siku ile ya Bwana isije ikatufumania tu ghafla kama watu walio wangizani, maana siku ya Bwana yuaja na ikaribu sana. Sasa napenda kutaja baadhi ya maandiko kadha wa kadha na ambayo mengine hatutasoma. Kwa mfano, katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 ukisoma aya ya 3, Yesu alikuwa na wanafunzi wake na wakamuuliza, ni lini ishara ya kurudi kwako, na ni nini, ni dalili gani utaona za kujua kwamba kurudi kwako kumefika ama kuko mlangoni? Na Yesu akawaambia ishara mbalimbali kuanzia aya yake ya 4, na nitataja kwa haraka mambo mbalimbali iliyotajwa hapo. Na ni vizuri wapendwa, katika siku zetu tutambue tunaishi katika siku za mwisho. Hata hii ya korona tutaitaja mahali, hata hii mambo ya hofu iliyojaa duniani tutaiona mahali katika maandiko, ili ujue namna gani ya kuishi tunapojua tunaishi siku za mwisho, na wakati wowote twaweza kusikia tarubeta ya Bwana. Huu ni wakati wa kanisa la kukesha. Huu ni wakati wa watu wa Mungu kwa katika hali ya tahadhari. Huu si wakati wa kuchukuliwa na mambo ya dunia na kujisahau. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema Mathayo 24, kisoma aya ya kwanza mpaka ya 14, nataja tu vile imeandikwa. Yesu alisema, chungeni msidanganywe, maana kutatokea wengine wakijiita Kristo ama wakitaja jina lake ili wapate kuwadanganya watu wengi. Na hii inaonyesha kwamba kutakuwa na ongezeko la dini za uzushi ama udini ambao haulingani na maandiko ama haufundishi ukweli wa neno lake Mwenyezi Mungu. Vile vile Yesu alisema kutakuwa na vita na kutakuwa na matetesi ya vita, kutaonekana taifa likiinukia taifa na ufalme ukiinukia ufalme mwingine. Na hii ni mambo imeonekana katika hata nchi zetu kunapotokea ile ghasia ya kikabila na watu wanauana na kuangamizana kama vile tumewahi kushuhudia. Maandiko inasema kutakuwa na njaa mahali mahali, na vile vile kutakuwa na tetemeko za nchi. Hii ni mambo ambayo imeshaonekana.
Na anasema vile vile kutakuwa na mambo ya apostasy, ambayo ni ile anguko la watu kuacha imani ya kweli na kufuata ubatili. Wanaacha mafundisho yenye uzima, wanafuata mafundisho isiyofaa. Ukisikia kwamba ni apostasy, ni watu walikuwa kwenye njia ya kweli, walikuwa wanafuata njia ya uzima, lakini wanaingiwa na upotofu, wanaelekezwa kando. Labda wanaweza sema walipata ufunuo mpya, labda walisema kuna ukweli waliujua, lakini ukweli ni kwamba wanapelekwa kando nje ya neno la Mungu na nje ya mafundisho yenye uzima. Na maandiko inasema kutaonekana kuteswa ama mateso itatokea. Na hii mateso, wapendwa, ni tofauti na ile tunaita dhiki kuu. Dhiki kuu ni tofauti kabisa, maana kanisa litaepushwa na dhiki kuu. Lakini kuna shida tunaita shadow tribulation, because the great tribulation itajaa kote na mateso yatakuwa kila mahali. Lakini shadow tribulations zinakuwa kwenye maeneo fulani fulani na kwa kipindi tofauti, si jambo la dunia yote. Na kwa hivyo kutatokea persecutions, watu wakiteswa, na wakati mwingine sababu ya imani yao, na vile vile wanabii wa uongo watakuwa ni wengi. Hali kadhalika maandiko inasema uovu utaongezeka sana, uovu utaongezeka sana, na kutokana na kuongezeka kwa uovu upendo wa wengi utapoa. Wapendwa, ni vizuri Mungu atusaidie tutahadhari, maana uovu unapoongezeka utakuta ni vizuri kujitathmini, kujipima na uangalie kama unampenda Bwana Mungu kama ulivyompenda mbele, ama upendo wako umeanza kupungua. Na mambo ya kiroho, mambo ya ufalme wa Mungu, mambo inahusiana na uhusiano wako na Mwokozi, lazima ipewe nafasi yake. Oh, blessed be the name of the Lord. Tusichukuliwe na ukawaida ya watu wasio na matumaini. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba hii ni aya 14, habari njema ya ufalme itahubiriwa kote ulimwenguni ipate kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, halafu ndipo hapo mwisho utakapotimia. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Luka mlango wa 21, ukisoma aya ya 7, maana nilisoma aya ya 7, ukiteremuka utaona mambo kadha wa kadha ambayo Yesu alisema. Utagundua kwamba baadhi ya mambo Yesu anasema pale ameongeza na mengine juu ya yale ya Mathayo mlango wa 24. Na Yesu anatangulia kusema ya kwamba bado kutakuwa na wadanganyifu wengi sana wakijiita Kristo wenyewe ama wakitumia jina la Kristo kuwadanganya watu. Vile vile ametaja kutakuwa na vita na zile anaita revolutions, kama ni mataifa kuinukia mengine na falme kuinukia zingine. Ametaja kutakuwa na tetemeko za nchi kubwa sana, na kuna kitu ameongeza hatukuwa tumeona pale katika Mathayo 24. Ameongeza mambo ya pestilences. Pestilences inaongea mambo ya plagues, na plagues hizi ni magonjwa ambayo haina tiba, na hapa ndipo tunaona magonjwa yasiyo na tiba yataongezeka sana. Ni katika maeneo ya Afrika na hasa Afrika hii ya Mashariki mahali tunaishi, kumeonekana kule Kongo na kupitia sehemu fulani za Uganda kukaonekana ugonjwa kama wa Ebola, na ambao ni ugonjwa hatari kuliko magonjwa yote. Maana hii ukisalimiana tu na mtu unaambukizwa ugonjwa huo, na damu inaanza kutokea kila mahali, kuna mwanya kwa masikio, kwa macho, kwa mapua, kwa mdomo na sehemu hizo zingine zote ambazo ni opening za mwili, na ni ugonjwa unaua kwa haraka sana, na bado tiba yake haijulikani. Tuna ugonjwa kama huu wa corona uliosikika mwisho wa mwaka jana kule katika nchi ya China, mahali kunaitwa Wuhan. Na tuliposikia habari hiyo hatukujali sana, maana hata wengi wetu hatukujua kama kuna mahali kunaitwa Wuhan katika nchi ya China.
Na ukiwa hapa Kenya na China ni mbali sana. Sasa watu walipuuza, lakini wacha nikwambie, hii ni baadhi ya tauni ambazo Yesu alitaja, ingawaje kule ni mbali, baadaye ilianza kuenea kuenea, na sasa hivi imekuathiri. Watu wameathirika kiroho, watu wameathirika kiuchumi, watu wameathirika kijamii. Isipokuwa hapa Mungu ametujalia eneo la Kitengela, vile vile nchi ya Kenya na Afrika kwa jumla, kuna watu wamepoteza watu wengi sana. Wakati ugonjwa ulipoingia hapa Kenya, nilipigiwa na mchungaji mmojawapo ya wachungaji wetu, na akaniambia kuna mshirika alikuwa wetu wa Kajiado, lakini akawa amehamia kuna Nairobi, na yule mume wake alishikwa na hii corona, na alishikwa kwa muda mchache sana, na aliposhikwa kwa muda mchache akafa. Sasa alipokufa, mama hata hahudhurii mazishi, maana yaliwekwa kule Kenyatta kwa quarantine. Watoto peke yake sasa ndio wanaenda mazishi, ilikuwa inafanyika tu pale upande wa Lang'ata, na ikaonekana ni ngumu. Sasa napigia yule mama simu, ananiambia mimi niko hapa Kenyatta University, nimewekwa quarantine hapo. Sasa sina uwezo wa kwenda kumshika mume wangu, na wamenipima na wananiambia hata mimi niko na hiyo corona, uniombee, maana hata mimi nina shida ya kisukari, ili nisiende nifuate mume wangu, tuache watoto wetu. Na tulipoongeana na yeye, nilitafuta maneno mengi ya kumpatia matumaini. Let me tell you, corona ilifika na iko pamoja nasi, na si corona tu, kuna a lot of breaks. Watu wanashangaa kwamba watu kuvalia barakoa na watu kutosalimiana na kufungwa kwa makanisa kama ni jambo halijawahi tokea. Historia inasema mambo haya yametokea. Katika mwaka wa 1918 kulitokea ugonjwa homa tu ambayo homa ya aina hiyo vile vile ilipata kuua watu wengi sana. Hata wanasema corona haijaua, iliitwa Spanish flu. Spanish flu, na iliua watu wengi sana. Wakati wa dunia haikuwa kubwa kama sasa. Na ukiangalia uchunguzi wa kihistoria, kulikuwa na maandiko fulani kwenye WhatsApp ambayo nilifuatilia, wanasema kila wakati inapotimia karne moja, 100 years, kuna mambo inatokea ambayo si ya kawaida. Kama 1918 kulitokea hiyo Spanish flu, 2020 about 100 years kumetokea the coronavirus. Hatujui itakuwaje. Kuna mambo yatatokea aina mbalimbali, na Mungu atusaidie sana. Kutatokea fearful events ama matukio ya kuogofya sana, na maandiko inasema hata ishara zingine zitaonekana mbinguni. Wakristo wataingia katika mateso, hata wengine watapelekwa kwa magovernors na wafalme kwa ajili ya jina la Yesu. Watu wataanza kusalitiana, wawe ni wazazi, wawe ni ndugu na dada, wawe ni watu wa ukoo, wawe ni marafiki, na hata wengine wanafanya wengine wapate kuuawa. Vile vile kutakuwa na great distress. Hii ni shida kubwa sana, na watu watakuwa wanakufa na kwa upanga, na wengine watawekwa korokoroni. Na inasema hata Yerusalemu kipindi kile itakuja kukanyangwa na watu wa mataifa mpaka kipindi cha watu wa mataifa kitakapofika mwisho. Maandiko inasema mataifa itakuwa na mambo ya hofu na shida kubwa, na itakuwa ni kama vile mawimbi inatokea kule kwenye bahari. Hii inaweza tokea hata vile tumeona mambo ya earthquakes ambazo zinatokea kule kwa maji ambazo tunaita tsunami, ni mambo imeonekana. Na Luka ameongeza kitu kingine hapa, anasema kutatokea mambo ya kuogofya sana mpaka mioyo ya watu itakuwa inazimia kwa hofu, wakifikiria mambo itakayokuja duniani. Maana inasema kule mbinguni mambo yatatikizwa. Na wapendwa, hapa ndipo maandiko inasema kwenye kitabu hiki cha Luka Mlango wa 21 aya yake ya 28, Yesu aliambia wanafunzi wake, mambo haya yatakapotokea, simameni imara, inueni vichwa vyenu, maana sasa ukombozi wenu umekaribia kuliko wakati ule mliamini. Haleluya! Wapendwa, tunapoiona ishara hizi, si kujawa na hofu, si kujawa na wasiwasi, hapana, ni kukaa ukiwa imara. Iwe imara katika wokovu wako, uwe imara katika mwenendo wako na shughuli zako kuhusiana na ufalme wa mbinguni, na uinue kichwa chako. Oh, blessed be the name of the Lord, kutazama juu, maana sasa wokovu wako umekaribia kuliko siku zile uliamini. Oh, blessed be the name of the Lord. Napenda mahali tulisoma katika hiyo Luka 21 aya yake ya 34 mpaka 36 inasema, be careful or your heart will be weighed down with the dissipation, drunkenness and anxieties of life, and then that day will close on you unexpectedly like a trap, for it will come upon all those who live on the face of the whole earth. Be always on watch, pray that you may be able to escape all that is about to happen, and that you may be able to stand before the Son of Man. Maandiko hayo ni ya muhimu sana. Inasema chungeni sana mioyo yenu isibebwe na mambo ya dunia hii, iwe ni ulafi, iwe ni ulevi, iwe ni mahangaiko ya maisha hii ya kawaida. Na hii ni mambo tunastahili kujichunga nayo sana. Watu wasibebwe katika ulafi. Inaposema ulafi, inasema mambo inayohusiana na dunia, na mosho katika siku zetu mambo ya materialism. Watu siku hizi wanapotafuta riziki ya kila siku, hata wengine wanafanya mambo pasipo kujali mipaka. Ni vizuri hata tunapotafuta kujilisha, kujinywesha na kushughulikia mahitaji yetu, tuangalie tusibebwe na kile Yesu aliita ulafi. Vile vile kuna ulevi. Ulevi inaweza kuwa ni ule wa pombe ama ulevi wa mambo mengine. Mtu mlevi ni yule ambaye si conscious. Mtu mlevi ni yule anabebwa na mambo amejaza kwenye kichwa chake mpaka hawezi kukaa akiwa alert. Mwambie jirani, chunga na ulevi. Naweza kuwa si wa pombe, lakini mtu anaweza lewa na mambo mbalimbali. Na ya mwisho Yesu amesema, chungeni mioyo yenu isibebwe na hofu za maisha, worries of life. Wakati mwingine hii mahangaiko ya maisha inaweza fanya mtu amsahau Muumba wake. Hata mwimbaji aliimba wimbo kama huo ya kwamba kuhangaika na mahangaiko ya kila siku imewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Si hata mnakumbuka siku za Yesu na Martha na Mary. Mary anakaa miguuni mwa Yesu asikie Yesu ana nini kwa ajili yake, lakini Martha anashughulika na mambo mengi. Hii mambo mengi Martha anashughulika nayo, ndio wakati mwingine tunaweza shughulika nayo na tukute ya kwamba tumekutwa kama watu walio gizani. Maana maandiko inasema tukichotwa na mambo hiyo, siku ya Bwana itafika na itakuwa kama ni mtego, wakati hatutarajii siku ya Bwana ndio hiyo. Ni hatari sana wapendwa, ukikuta kwamba tarumbeta ilishalia na watakatifu wameshaenda na wewe umebaki hapa tu ni kuendelea na biashara. Niendelee nisiendelee? Inaweza kuwa ni hatari kubwa sana. Sasa tunaona tunapewa matumaini katika verse iliyo hapo chini inasema be always on the watch. Hii inasema basi kesheni. Jambo la kwanza ni basi kesheni, be watchful, be watchful. Jambo la pili, na tena muombe, tuombe ili tuepushwe na mambo yatakayotokea. Ukisikia hivyo Yesu alisema tuombe, maana mambo itakayotokea yatakuwa mazito, tuepushwe nayo. Na jambo la tatu, ili tuweze kusimama mwana wa Adamu anapodhihirishwa. Mwana wa Adamu inaongea mambo ya Yesu Kristo, ili tuangalie dalili, tukae tukiwa tumekesha.
Tukae tunaomba na mambo yale yote yatakayotukia tupate kusimama, ili siku ya Bwana Yesu ipate kutukuta tukiwa chonjo. Mtume Paulo alipokuwa anaongea mambo ya siku ya mwisho, hata yeye kuna mambo kadhaa ametaja katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4 aya yake ya kwanza. Anasema na wengine wataacha na imani ya kweli na watafuata mafundisho ya udanganyifu, mambo inayofundishwa na mashetani. Hii ina maana they will embrace demonic doctrines. Demonic doctrines. Yaani mafundisho unasikia hii ni ya kishetani, hujawahi kuisikia. Na baadhi ya mafundisho yao ni kama wengine hata wataambia watu wasioe na kuolewa, na watakuwa na kuzuia watu wasikule vyakula fulani fulani. Sijui kama wamekutana na watu kama hao siku hizi, wanasema hatukuli mafuta hii, hatukuli mafuta ile, hatukuli hiki na kile kingine, na ni vitu ambazo hatujakatazwa katika neno la Bwana, lakini kutatokea mafundisho ya aina mbalimbali ambayo ni ya upotovu. Na Paulo hapa tunaona akimuonya Timotheo ya kwamba kutakuwa na watu wenye zile hadithi, godless myths, yaani zile hadithi ambazo hazina msingi wa kibibilia, na hata zingine zinapokelewa na wale wamama wazee wazee. Nafikiri ni zile za majitu majitu, kitu ambacho hakisaidii mtu. Anakuwa jiepushe na mambo hayo, maana haitakusaidia chochote. Lakini wewe fuata mambo ya utauwa, fuata mambo ya kiungu. Oh, blessed be the name of the Lord. Katika Timotheo wa pili mlango wa 3 aya yake ya kwanza, Paulo anaendelea kuleta mafundisho ya ishara ya siku za mwisho. Na Paulo anasema kutakuwa na siku which will Paul point to ungodliness in the last days. Na Paulo anaziita terrible times, nyakati za hatari, nyakati za hatari. Na anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watakuwa wenye kupenda fedha, watakuwa watu wenye kiburi, watakuwa wenye majivuno, watakuwa watukanaji, watu wasiotii mamlaka ikiwepo ile ya wazazi, watu wasio na shukrani, watu watakuwa sio wasafi, watakuwa watu wasio na upendo, wasiopenda msamaha ama suluhu. Watu watakuwa wanataka kunena habari za watu kama kuwachafua na kuwapaka matope. Watakuwa watu wasio na kiasi, watakuwa watu wakali, watakuwa watu wasiopenda mema, watakuwa watu wakali sana, na watakuwa watu ambao wamedanganyika, watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, watakuwa na hali ya utauwa, wanaonekana wana godliness, wanaonekana wana hali fulani ya kiungu, lakini wamekana nguvu za Bwana. Na hii ni hatari sana, maana nabii Isaya alishaona hii katika maandiko. Kisoma Isaya mlango wa 4 aya yake ya kwanza, anasema itakuja kutukia siku za mwisho, asema Bwana, ya kwamba wanawake 7 watamwandama mwanaume mmoja, watamwambia na tunataka kuitanishwa na wewe ili utuondoe aibu. Usishughulikie mavazi yetu, tutajishughulikia. Usishughulikie mahitaji mengine, tutajishughulikia. Tunataka tu kuitanishwa na wewe, utuondolee aibu. Ina maana Ukristo utaonekana ni mzuri, unakubalika. Mtu anataka aitwe Mkristo, aitanishwe na kanisa, aitanishwe na watu wa Mungu, ilhali amekana nguvu za Bwana. Hako tayari kutawaliwa na neno, hako tayari kuonywa na neno la Mungu, hako tayari kutembea kwa mujibu na ushauri wa maandiko ya Bwana. Anataka kuishi maisha yake, anataka kufanya mambo yake, ilhali tu anataka tu aitanishwe. Mwambie jirani, usiitanishwe tu na Bwana. Tafuta kuongozwa na neno, tafuta kujawa Roho, tafuta the word of God to be the standard for your life in the issues of behavior, in the issues of character, the way we conduct our lives, be guided by the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inaeleza ya kwamba tunastahili kujiepusha na lifestyle kama hiyo ya dhambi. Nikimalizia, Mtume Petro katika 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4 kuna mambo anataja kuhusiana na kurudi kwa Yesu, na anasema kama vile kulikuwa na manabii wa uongo zamani hizo, hata katika siku za mwisho manabii wa uongo watatokea na wataanza kuleta mafundisho yenye ushushi, hasa wakikana Mwokozi wetu Yesu Kristo na kujiletea maangamizi makubwa. Maandiko inasema watafuata njia zao za dhambi na kufanya njia ya ukweli ipate kuwa kitu ya kubishaniwa, na vile vile wata exploit people with make up stories. Wata mix up their stories na wapate kuexploit people. Character ya watu hawa, Petro anasema ya kwamba watakuwa watu wenye ujasiri sana na vile vile watu wakaidi, watakuwa watu blasphemous. Hii ni wanafanya mambo kinyume na mapenzi yake Mungu, ama watu wenye kukufuru. Watakuwa na macho iliyojaa uzinzi na watawadanganya wengi wasio imara. Watakuwa wanaongoza katika ulafi na wameacha njia ile ya kweli na wameenda kando wakifuata ile njia ya Balaamu yule nabii aliyependa mshahara wa udhalimu, aliyefuata mshahara wa udhalimu. Hawa watu wanaahidia watu uhuru, lakini wao wenyewe wameshikwa mateka na wamenaswa na ile mambo ya dhambi wamejiingiza. So wanakuita wewe ujiunge pamoja nao, uingie katika kifungo chao. Katika 2 Peter.